Mashabiki wa Yanga na Simba, najua leo bwana, unaambiwa leo lazima kieleweke, au sio?
Nasemaje? Leo Baleke kama kawaida yake. Baleke leo anaondoka na mpira.
Baleke.
Anaondoka na mpira. Huyu unamwambiaje huyu mtoto mdogo sana. Baleke anachokifanya leo anarudia kilichokifanya Mtibwa. Anarudia alichokifanya Baleke, anaondoka na mpira. Mimi Baleke asipofunga leo goli mimi, umesikia, mimi naikata hii. Baleke asipofunga leo mpira mimi naikata hii.
Sikia mjomba, namsikia?
Namsikia, namsikia, namsikia.
Baleke asipofunga leo goli.
Namsikia. Mwache amalize. Mwache amalize, yuko chini, mimi niko juu, mwache amalize.
Mimi nakwambiaje? Sisi leo Simba kama Simba. Simba kama Simba. Leo lazima tuondoke na pointi tatu. Anayebisha yoyote nileteni hapa. Huyu umemuona huyu. Baadaye sisi Simba tunaposhinda. Mimi nakwambiaje? Baadaye anatakiwa avae hii jezi. Umeona hii jezi? Hii jezi tukishinda anatakiwa avae hii jezi. Baadaye anatakiwa, yani wewe mimi nikikupiga goli moja hiyo, unatakiwa uvae hii jezi.
Baadaye
anatakiwa avae hii jezi. Wewe mimi tukishinda nitakachokufanya huwezi kuamini.
Mjomba utavaa.
Blaza, anachokizungumza sio ndo anachokimaanisha. Sawa? Hawa leo hawezi kutoka. Yaani wafanye watakavyofanya. Yaani kwa kikosi chao hawana kikosi cha kunisumbua mimi. Ndio maana najiamini. Ndio maana afanye najiamini. Hii timu ya wazee mpaka kokeo moto ndio wakapate ushindi, sio kwenye Yanga. Sawa? Yanga ni timu ambayo international timu, timu ambayo ina watoto ambao wanajua kucheza mpira, timu yenye vijana, timu yenye watu ambao wanafahamu mpira. Sawa? Kwenye timu ya Simba ukiangalia performance ya timu yao huwezi kufananisha na timu yoyote. Kwa mchezaji mmoja mmoja, mimi nina wachezaji wazuri kushinda wao. Ukiangalia upande wa timu yao, sawa, upande wa kushoto, upande wa kulia, wana wachezaji wazee washachoka. Mimi kwenye timu yangu kila mchezaji anayecheza ni mchezaji mzuri. Kushoto na Joyce Romarisa, kulia na Juma Shabani, katikati na Bakari Nondo Mwamnyeto, hapo mbele na mtu anaitwa Aniki Bangala. Sawa, namba 6 anasimama yoyote kwa sababu mimi timu yangu sina first 11 kama timu yao. Mimi anayeingia mzuri, anayetoka mzuri. Timu yao babu hawezi mimi kunisumbua.
Kwa huruma mtani tunampiga ngapi?
Mimi nampiga mbili kwa sababu ndugu yangu. Sawa. Huyu mimi sio ndugu yangu, huyu mwenzangu. Ninapomaanisha mwenzangu, namaanisha kwamba ubavu wangu hapa wa kushoto. Sawa. Ninaposema ubavu wangu wa kushoto, wewe mwenyewe unafahamu. Mwanaume kati ya Simba na Yanga nani? Ila kuna muda huu mimi huwa namwachia nishike sharubu. Mimi kuvaa jezi ya Simba itakuwa ni jambo la maajabu, watu watashangaa. Lakini huyu jezi ya Yanga amezoea kuvaa. Huyu ametoka Yanga miaka 4 iliyopita alikuwa anavaa jezi za Yanga.
Nisikize nikwambie kitu, umesikia?
Mimi huyu mtani wangu namjua, mdogo wangu. Sawa.
Umesikia nikwambie kitu? Huyu umesikia? Yaani unajua sasa na mtu mzima, yaani ambaye mtu unajua kuna wazee pia nao ambao wanakuwa hawana akili ndio kama huyu. Leo kinachomtokea yeye mimi nakwambia, huyu unamuona huyu. Mimi kinachotokea leo Baleke asipokuweka na kuweka mimi. Baleke asipokuweka wewe, isikilize.
Huyu anakandwa.
Baleke asipokuweka mimi na kuweka mimi.
Huyu anaongea maneno, hata anavyoongea tesheni yake inaonekana iko chini.
Nisikilize, mimi umesikia? Mimi nakwambiaje? Wewe andaa maneno.
Tesheni yake iko chini. Ndio maana kila akiongea anasukuma, anaogopa. Mimi huyu mimi namfunga kivyovyote, namkanda, namkanda.
Sio sasa ni hii jezi umeiona hii jezi? Jezi unaivaa, hii jezi unaivaa.
Huyu sio Simba, huyu ni panya. Hamna Simba mwenye mdomo mrefu. Sawa blaza, hakuna Simba mwenye mdomo mrefu, huyu panya.
Umesikia? Huyu mimi namjua ndugu yangu anaongea sana, hana maajabu yoyote.
Huyu panya sio Simba.
Huyu ninachomfanya leo huyu. Umesikia? Baleke anaweka, umesikia? Goli la kwanza anafunga Saido. Mimi nakutabiria sasa.
Blaza,
Goli la kwanza.
Nisikilize mimi. Goli la kwanza anafunga Saido. Goli la pili anakuja kupiga Saido. Na umesikia? Goli la pili anakuja kupiga Baleke la penalty. Goli la pili anapiga Baleke la penalty. Na kuibia siri. Goli la tatu anakufunga Sako. Goli la tatu anafunga Sako. Tunashinda 3-1. Goli tatu tunafunga.
Blaza, hebu angalia,
Kazi yao ni
angalia tesheni yake. Angalia tesheni yake anapozungumza.
we, kazi yao hawa watu kazi yao ni kuzungumza.
Sawa? Angalia tesheni yake anapozungumza. Anapozungumza au tesheni yake ipo chini, anaogopa.
Wao mpira wao ni wa kuzungumza.
Ndio kitu kinachoonekana.
Kama mpira wao ni wa
Sawa, huyu hana
Mimi umesikia?
kuzungumza, acha
timu ya kunisumbua.
Kama mpira unachezwa mdomoni nikashinda.
Timu hana huyu.
Kama mpira unachezwa mdomoni umeshinda.
Huyu timu hana.
Ila kinachoenda kukutokea leo, Baleke asipokuweka wewe na kuweka mimi.
Huyu ana timu ya mdomoni, anapiga kelele.
Nakwambia mpira wao umeshinda mdomoni.
Huyu sio anazungumza, anapiga kelele. Mimi natangaza ubingwa kwake.
Tukutane baadaye. Tukutane saa 11 mimi na wewe.
Leo mtani, mtani.
Natangaza ubingwa kwake.
Tukutane saa 11 mimi.
Mtani, mtani anakwambia kwamba akikufunga anatangaza ubingwa. Yeye upo tayari kutangaza ubingwa?
Hawezi kutangaza bingwa mbele yangu mimi.
Sasa mimi naongea hapa.
Kitu ambacho kinamtokea huyu.
Naomba wasiharibu interview.
Nisikize kitu ambacho kinakutokea wewe. Kitu ambacho kinakutokea wewe.
Wasiharibu interview.
Klabu bingwa muulize
Kitu umesikia?
Naomba wasiharibu interview.
yuko wapi sasa hivi?
Champions League.
Naomba akishinda atangaza ubingwa mbele yako. Wewe kama shabiki wa Simba upo tayari atangaza ubingwa mtani?
Nachosema mimi. Nasema umesikia kitu ninachokwambia wewe? Kwa leo hii hakuna chochote anachokiweza uwanjani. Cha kwanza, sisi tumemkaribisha uwanjani. Tumemkaribisha.
Uwanjani.
Kitu ambacho tunaenda kukifanya leo ni tukio la kwanza. Goli la kwanza anafunga Saido. Goli la kwanza anafunga Saido. Goli la pili anakufunga Baleke. Na goli la tatu anakufunga Sako. Kama huamini, ukishamaliza hii jezi utaivaa. Utake usitake hii jezi utaivaa.
Blaza, hawa tunawafunga kama tulivyozoea kuwafunga, ndio maana tunasema tunawakanda. Yaani leo tumekuja kuwakanda. Yaani tunawafunga kama tulivyozoea kuwafunga. Hawa hawana timu ya kunisumbua mimi. Hawa na timu gani ya wazee mpaka kokewe moto? Ili kama gari ni Land Rover mpaka uliwekee jiko. Hii Yanga ni Yanga on fire, Yanga iko vizuri. Huyu hawezi kutusumbua sisi.
Umesikia ninachokwambia? Umesikia? Mimi nakuibia siri, nakuibia? Nakuibia siri, umesikia? Hii game ya leo, game ya leo. Tafuta muda wako nifuate baadaye utanijua. Majibu nitakuwa nao mimi. Hii jezi mwenyewe niliyovaa hii. Wewe utavaa hii jezi, utake usitake utavaa.
Leo Mayele atetema.
Yaani sisi sio Mahela teteme, unaweza ukafungwa na yoyote. Sio Mahele tu. Sisi hatuna first 11. Sisi tuna washambuliaji wanaojua kufunga. Hawa ndio maana anasema atafunga fulani, atagusa fulani. Unafungwa na yoyote, tumezoea kukukanda.
Baleke.
Namuibia siri, Baleke ana goli 7. Ana goli 7. Umesikia? Sako ana goli 7, anakufuata. Umesikia? Nachokwambia leo hii kinachokutokea wewe, hutoamini maisha yako. Kitu yani umesikia hii jezi mwenyewe nakuibia siri.
Huyu kazi yake ni kupiga kelele.
Siwezi kupiga kelele na wewe.
Kwanza mtani wangu kuzungumza ajui.
Na kumudu mimi.
Mama, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Baba, mimi ni Yanga tena OG, unajua OG? Yaani mimi ni Yanga OG. Huyu anaongea maneno mengi.
Nani?
Alafu sisi hatunaga maneno mengi. Si unanielewa? Hatunaga nini?
Maneno mengi.
Hatunaga maneno mengi. Alafu Yanga yani haipingwi hata mara hii, hata mara moja.
Mara moja.
Nimetoka wilayani huko mkoa Morogoro Gairo, nimekuja kushabikia nini? Timu ya leo kwanza ikaniacha mtoto wa kike mie.
Huwezi.
Nimepanda gari nimekuja hapa.